بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى جل جلاله na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika viumbe wake kwa rehma yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala watu ambao sisi twatakiwa tuwatizame maisha yao yalikuwa vipi, ili tusahilike kupata njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote twatakwa na Mola subhanahu wa ta'ala tuelekee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufika karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ina njia zake, na kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewawafikia wakapita zile njia mpaka wakafika katika daraja ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alivyotaka sisi kuwa vile, akatutajia mifano ya watu ambao kwamba wamefanya wakafanya mpaka wakafika. Kwa nini? Ili mimi na wewe tupate usahali. Mimi nataka kwenda mahali fulani leo, wewe mathalan, tuangalie maisha yetu sisi tunavyoishi. Ikiwa wataka mtoto wako asomee course ya pilot, pelekaji wa ndege, wataka asomee captain wa meli, wataka usomee engineer, wataka usomee daktari, wataka asomee ualimu, wataka awe kadhi, wataka awe nani, utamnasihi aende kwa mtu ambaye amesucceed, amefaulu katika ile field, katika ile upande wa masomo yake ama profession yake ya maisha, achukue advice kwake yeye. Leo utasikia watu wanakuja washamaliza shule, wanakwenda tena shule kuregesha the return, yani ku give return, ku give back to the school, wanakwenda kutoa guidance. Challenge gani mimi nilipokuwa school nimepata na vipi nime overcome, ili wewe usipate challenge hiyo, ama ukipata uta overcome vipi. Na vile vile katika university level, leo utaona watu ambao huyu fulani amekuja, huyu ni coach katika guidance, ama huyu anaeleza experience yake ilivyokuwa. Malengo ni nini? Malengo ni kuwa wewe utakwenda mahali fulani, huyu ashapita ile njia. Kwa hivyo wewe ukimtizama maisha yake yule, utajua njia hii ndio ilikuwa sawa na alifanya hivi ndio akawa vile, na mimi kama nataka kuwa vile, na mimi wacha nifanye hivi. Na yule Allah subhanahu wa ta'ala, hata upande wa mambo mabaya kwenye Qur'ani Allah ametueleza wazuri, as-salihin wal-arifin was-siddiqin was-sulaha wal-muhsinin, ametueleza watu wema. Kisha Allah pia subhanahu wa ta'ala akatueleza watu wabaya pia, fulani alikuwa mbaya akafanya kadha akafanya kadha akafanya kadha, ndio aliyofanya yale mabaya ikampelekea mahali kadha na kadha na kadha. Lengo nini? Lengo ni mimi na wewe uone. Fahadainahu, ungasema fahadainahu najdain, njia zote mbili, njia ya salah, njia ya wema, njia ya uongofu, njia ya kufaulu. Allah amekutolea, amekwambia njoo hapa, na hawa fulani na fulani na fulani walifanya kadha wakafika hapa, usiende pale, na hawa fulani na fulani na fulani walifanya kadha ndio wakaenda pale. Hii yote ni rehma na hikma Allah subhanahu wa ta'ala kutuhurumia sisi, na ndo katika kuntum khaira ummatin, sisi kuwa ni umma bora, kuwa ni umma wa mwisho, kwa sababu tushaona zile past experience. Mungu asema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Leo imagine wewe nyumbani, chukua mfano nyumbani watoto, yule firstborn hawi kama lastborn, hawi kama thirdborn, hawi yule, angalia yule baba mwenyewe kwa malezi na mama anaona huyu nilijaribu kadha haikuwa, wacha huyu ni Jaribu njia nyingine. Yani yule mzazi, na sisi kuwa ni umma wa mwisho, ni kuwa tumewekwa umma wa mwisho kuwa ni rehma, tulan kwa wale umma waliokuwa kabla yetu sisi. Tusome, tupate mazingatio kwa yale waliyopita ya mabaya, sisi tusiyafikie. Yale mazuri waliyofanya sisi tuyatambue, tuyafanye. Tutaona Qur'ani 66% ama 70% Qur'ani ni stories. Story ya nabii fulani, mpaka sura utasikia suratul Luqman. Luqman huyu si mtume, ni mtu mwema. Sura nzima yaeleza Luqman na familia yake na watoto wake, vipi waliwalea watoto wake. Suratu Ali Imran tumeeleza katika khutba iliyopita, familia ya Nabii Imran. Suratul Mu'minun, sura ya watu wema walioamini. Suratul Nisa, sura kadha na kadha, ambapo kwamba Suratul Anbiya, sura ambapo kwamba imetaja mitume kadha. Suratul Qasas, sura ya stories tu, yani mpaka imeitwa Al-Qasas, yani ndani yake ni full of stories. Suratu Nabii Hud, Nabii Yunus, kadha na kadha, zote hizi. Suratul Kahfi, zote hizi ni habari za watu waliopita. Suratul Baqara soma kadha na kadha, habari za Banu Israil. Kwa hivyo yote, Suratul Maida utasoma mwisho sura history ya Nabii Isa. Yote haya ni kwa wewe uliowekwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ukawekwa ni wa mwisho, upate kusoma, kuangalia mimi huyu alionitangulia alikosea kitu fulani, mimi nisifanye yale makosa, na huyu aliyokuwa mwingine aliyofaulu alifanya kitu fulani akafaulu, na mimi nifanye path to success, njia yangu towards kufaulu ni njia fulani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakumaliza kuwa basi walio kwenye Qur'ani ndio mwisho. La, la, la. Kila maisha yakienda, kila examples wanazidi kutokea, wazuri na wabaya. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada wote wale waliotumwa nyuma na stori zao, mpaka mtume mwenyewe akaambiwa, mtume aambiwa na Mola, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Wale hawa tuliokueleza stori zao, hawa ndio wale walio Mola amewaongoza, amewafanya wakafaulu, amewafanya waka succeed katika maisha yao. Fabihudahum, kwa zile nyendo zao na sera zao na laini yao, shika na ufuate. Mtume afdalul khalqi, akmalul khalqi, lakini aambiwa wafuate waliokutangulia, wasome waliokutangulia, walifanya nini na nini hakufanya. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia sisi sote, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi tumewekewa na imekuwa kwetu sisi mfano mwema kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad ndo akmalur rusul, ndo akhirun nabiyyin, ndo amekusanya story za mitume wote waliopita, na ndo amekusanya maadui aina zote ya mitume wote waliopita. Ikawa katika umma wake kuna Firauni ambaye ni Abu Jahli, ikawa katika umma wake amepata watu waliodai utume kina Musailamatul Kadhab, amepata challenge zote. Kwa hivyo msome huyu mtume wako sallallahu alaihi wasallam, utapata khulasa cream ya ile mitume wote waliopita, lessons zao ziko katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtume wetu Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alaihi ni mtume wa wanaume na wanawake, ni mtume wa watoto na watu wazima, ni mtume wa Muislamu na asiokuwa Muislamu, ni mtume wa mweupe na ni mtume ametumwa rahmatan lil alamin, arsalnaka linnasi kafatan, mtume ametumilizwa kwa watu wote. Lakini ikawa yatosha kuwa mtume ni mfano kwa mwanamume na mtume akawa ni mfano kwa mwanamke, lakini pia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na mahaba yako sisi akatutolea mifano wa wanawake kivyao, kwa sababu mwanamke asije akasema huyo mtume ananiambia mimi nimfuate, ni mtume mwanamume, mambo mengine mimi napata yeye haoni, challenge zangu zingine pamoja na kwa mtume ayajua yote na aweza kuwaongoza wote, lakini rehma ya Allah, rahma na mahaba na hanan na rafa na sikitiko, Allah subhanahu wa ta'ala akachagua wanawake wakawa hawa, baada ya kuwa mtume tayari afaa kufuatwa yeye katika kila kitu, hawa wakawa ni sample kwa wanawake, yani more explanation kwa fupi. Tayari iko, yani explanation kwa mtume iko, lakini hii ni more clarification, yani kueleza maelezo zaidi ili yule ambaye haelewi pia aelewe. Akachagua wanawake, na katika wanawake hawa waliochagua Allah subhanahu wa ta'ala akawa mmoja wao ni Sayyida Fatima Az-Zahra. Amechaguliwa Khadija, Amechaguliwa Asia binti Muzahim, akachaguliwa Maryam ibnata Imran, akachaguliwa Aisha binti Abi Bakr, akachaguliwa kadha na kadha na kadha katika wanawake. Mmoja wao ni Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika mwezi huu wa Jamadul Akhir ndio mwezi aliozaliwa, kama wanavyotuambia ulama katika sera. Mwezi wa Jamadul Akhir tarehe 20 ndio siku aliozaliwa Sayyida Az-Zahra Al-Batul Az-Zakiya At-Tahira An-Naqiya At-Taqiya, mwanamke mwema ambaye ametolewa kopi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akasema Fatimatu bid'atun minni, Fatima ni kipande, ni pati yangu mimi, ni sehemu yangu mimi. Leo mimi nikikwambia wewe mtoto wangu ni mimi, kwa hivyo ukimwenda mtoto wangu umenijia mimi. Kwambia mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchukua mfano wa Arafa, watu walikuwa wakipanda jabali la Arafa watakushindana, akasema alhajj almawqifu yote ni Arafa, yani kile kiwanda chote, si jabali peke yake, kiwanda chote ni Arafa. Kwa hivyo ukisimama kokote umepata Arafa. Na ukiambia Fatima tu bid'atu minni, Fatima ni pati yangu mimi, kwa hivyo ukimfuata Fatima umenifuata mimi. Hii ni call kwa wanawake haswa. Useme mimi mtume ni mwanamume, basi Fatima ni mimi. Fatima si mwanamke, Fatima ni mimi. Ukimfuata Fatima ndio umenifuata. Kwa hivyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswa wa qad kana libanatina, yani imekuwa kwa wanawake wetu sisi, watoto, binti zetu, wake zetu, mama zetu, Fatima amekuwa ni mfano ambao kwamba atosha kufuatwa ni yeye peke yake alayha salam, pamoja na wanawake wema wengine waliotangulia. Kwa hivyo ni hari, ni wajibu si leo ummat Muhammad tumsome Fatima alikuwa ni nani. Leo ikiwa wewe ni mwanamume, maanake tuambiwa sisi kwa hapa ni wanaume, zungumza mambo ya wanawake, tuzungumze khitabu ya wanaume. Ikiwa watakuzaa binti yako wataka kumlea awe kama Fatima, awe mwanamke mwema, awe msichana mwema, mwangalie Fatima katika utoto wake alikuwa vipi. Wataka kuoa mke wako awe mwema, mwangalie Fatima alikuwa ni mke gani kwa Saidina Ali. Wataka wewe ni mama, ule mke wako atawaoa, mke wako atakawe mama mzuri kwa watoto wako, mwangalie Fatima alikuwa vipi kama mama kwa watoto wake Hassan na Hussein na Muhsin na Umm Kulthum na Zainab, alikuwa vipi? Kwa hivyo kila kitu yani anachotaka mwanamume kwa mwanamke kwa Fatima kiko kizuri, na mwanamke mwenyewe akitaka yeye kuwa kitu fulani katika kila kitu katika maisha yake anayotaka yale mazuri, Fatima ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea. Na Allah akamchagua akawa mamake ni Tahira Khadija binti Khuwailid, babake ni Sayyidu Ahlu Tuhri Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani alokamilika kwa tahara na kusafishwa na kutaguliwa, babake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mume wake Sayyidina Ali ibn Abi Talib ambaye kwamba hajawahi kusujudia sanamu. Ndio maana ukisikia katika khutba watu wakisema Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ukisikia Ali ibn Abi Talib usikia karrama Allahu wajhahu. Kwa nini? Kwa sababu Ali hajapita marhala ya jahilia, hajawahi kusujudia sanamu maisha yake. Wale wengine walipita jahilia na Uislamu, lakini Ali amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba moja, akawa yeye akibaleghe kabla yani Uislamu tayari. Kwa hivyo yeye ameingia katika Uislamu akiwa tayari ni mdogo, hajawahi kuenda katika mambo masanamu wala ushirikina. Ndio kaambiwa Ali, yani Mola ameutukuza uso wake kwa kuwa hajawahi kusujudia sanamu, karramallahu wajha. Akawa ndio mume wake Saidina Ali na ndugu zake na watoto wake ni Hassan na Hussein. Kwa hivyo ni hakuna mwanamke utapata bora zaidi wewe kumsoma na kumtaba na kumfuata kama Sayyidatina Fatima Az-Zahra. Ikutoshe, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume watoto saba, sio? Amempatia Al-Qasim, akampatia Abdullah, akampatia Ibrahim katika wanaume. Katika wanawake watoto wa kike akampatia Zainab, akampa Umm Kulthum, akampa Ruqayya, akampa na Fatima. Watoto wote hawa walifariki wote kabla mtume kufariki sallallahu alaihi wasallam, lakini aliobaki baada ya mtume kufariki nani? Fatima. Hapa kuna message. Leo wewe ukiwa na watoto wako, wewe tajiri, milionea, bilionea, trillionaire, yani sawa, ukifa kuna watoto walikufa kabla yako, lakini washakufa.
Huyo aliyobaki hai ndio atarithi ama aliyekufa mwanzo kabla ya kurithi? Anayerithi ni yule anayebaki baada ya yule aliyofariki, hasi anayefariki kabla aliyofariki leo. Kwa hivyo yule anayekufa baada aliyofariki ndio mwenye kurithi. Hapa tupata funzo kwa mirathu nubuwa sallallahu alaihi wasallam, mirathi ya mtume yote, al-irthu nabawi, mirathi ya mtume, ya risala yake na message yake yote amerithishwa Sayyidatina Fatima az-Zahra, yani siri ya utume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mtume. Kama manake mtume amesema sisi mitume la nurithu dirhaman wala dinaran, innamal ulama warathatul anbiya, hakika ulama wanazuoni ndio walorithi mitume. Wa innal anbiya, na mitume hawajarithisha watu pesa. Ndio maana Fatima radhiallahu anha alipokwenda kwa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kwa fitna ambayo kwamba leo watu waitangaza na watafitna baina masahaba na albayt wa mtume kuwa Abubakar alimdhulumu Fatima ardhi Fadak na kadha na kadha, zote ni kasumba na ambazo kwamba hazina misdakia yoyote wala ukweli wote, kwa Fatima alikuwa na utesi na Abubakar. Haya yote ni kalam batil ambapo kwamba hayana misingi yoyote. Hakuna katika maswahaba ambaye kwamba akiwapenda familia ya mtume kama Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ambaye akisema la qarabatu, yani mimi kuwaunga famili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aula kuliko kuunga familia yangu mimi. Kisha leo mtu aje amtukane Saidina Abubakar kwa sababu apenda Ahlulbayt. Contradictions tu na urongo na tadsis na tadlis kuwapoteza watu. Manake kuna watu leo mpaka imekuwa sensitive, mtu akimzungumza Fatima ama Saidina Ali ama Hassan ambaye wewe ni mshia. La hasha. Sunni al-mu'taqad wa Shafi'i al-madhhab wa Junaidi al-maslak wal mashrab, alhamdulillah. Mungu subhanahu wa ta'ala atudumishe katika neema kama hizo. Aqida ahlus-sunna wal jamaa, madhhab ya Shafi'i, maslak na tariqatu ahlu suluk wa ahlu tazkiya wa ahlu dhauq. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie katika Islam na iman na ihsan na katika ahlu irfan tudumu. Lakini tusidanganywe na fitna kwa wewe ukimzungumza Ahlulbayt basi wewe hupendi maswahaba, ama wewe ukizungumza maswahaba wewe hupendi Ahlulbayt. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ahlulbayt wa Mtume sallam wote ni bega kwa bega, wote wameshikamana. Kuna maswahaba ambao ni Ahlulbayt, Saidina Ali sahaba, Saidina Al-Hasan Al-Hussein, Saidina Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas mwenyewe, Saidina Al-Fudail, Aqil, Jaafar, wote hawa ni katika Ahlulbayt na wote ni katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kulikuwa na mahaba na wud makubwa sana, mapenzi makubwa sana baina maswahaba na Ahlulbayt. Tusikubali sisi leo kutiwa katika siasa za divide and rule mpaka kufika kiwango cha kuwagawanya wafuasi wa Mtume. Maswahaba zake hawafai, Ahlulbayt ndio wafaa, ama Ahlulbayt hawafai, maswahaba ndio wafaa, wote wafaa. Na wewe unapompunguza Mtume katika maswahaba zake, wamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomtukania Abubakar na kumtukana Aisha na kumtukana Umar na kumtukana Muawiya na kumtukana Abu Huraira na kumtukana Abdullah ibn Umar, wewe kihakika huwatukani wale, wamtukana yule aliochagua ni marafiki zake, kwa sababu amfanya mjinga, hana akili, hajui kuchagua marafiki. Vipi Mtume aweke mke nyumbani kwake ambaye ndo alopokea hadithi nyingi, alokuwa akiwasomesha maswahaba, kisha ambaye huyu mwanamke si mwanamke mwenye kufuatwa? Vipi Mtume achague thani ya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, kisha awe mtu huyo hafai? Vipi mtu ambaye kwamba Qur'ani ikiteremka yateremka yafikiana na kauli yake Saidina Umar ibn al-Khattab? Qur'ani yateremka waweza kutofautiana maswahaba, bali hata mara nyingine Saidina Umar akasema kitu, Mtume amesema vingine, Qur'ani ikateremka ikaunga kauli ya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah. Saidina Uthman ibn Affan, Mtume amwozesha binti zake wawili, kisha awe hafai. Yani vitu vingine, yani Allah subhanahu wa ta'ala a'tana aql kidogo, heshimu ile akili yako aliyokupatia Mola subhanahu wa ta'ala. Hawa hawa wameozeshana. Saidina Umar amemuoa binti Saidina Ali, Mtume ameoa binti Saidina Umar bin Khattab. Kwa hivyo hawa wote ni dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, ni family moja, masahaba na albayt wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tuwasome kama mfumo huo, tusiwe na hasasia. Feel free kumzungumza Fatima, feel free kumtaja Saidina Al-Hasan. Saidina Al-Hasan na Fatima na Saidina Al-Hussein ni wetu sisi Ahlus Sunna kabla kuwa ni wa Mashia.
Sisi ahlu sunna aula, kama vile alivyosema Mtume, nahnu aula bi Musa alipoambia Mayahudi na alipoambia Wanasara, sisi tunaposema nahnu ahaqu bi Isa, wa nahnu ahlu sunnati wal jamaa ahaqu bi Fatima wa bil Hasan wal Husain wa Sayyidina Ali min ash-Shia. Sisi ni aula zaidi kuwajua hawa watu na kuwasoma hawa watu. Kwa hivyo Fatima radhiallahu anha alayha salam alikuwa namna hii. Kwa hivyo tupite baadhi ya marahili ya maisha yake ili tupate kuona alikuwa vipi. Tuambiwa na ahlu sira kuwa mazazi yake Fatima radhiallahu anha, baada ya kusema kuwa yeye ndo alobaki. Kwa nini tumzungumze? Kwa sababu aliyomrithi mtume ni yeye. Al-irthu an-nabawi, mirathu an-nabawi yote iko kwake. Maana wengine wote walikufa kabla yake, na mirathi kama alivyosema Abubakar, mitume hawarithiwi, na mtume mwenyewe amesema hakuacha ardhi na kurithi. Ardhi zake zilienda Baitul Mali. Alorithi Fatima ni siri ya babake na nuru ya babake na risala ya babake na mission na qadhiya na message aliyokuwa nayo babake sallallahu alaihi wasallam. Fatima akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 35. 35 manake kabla kupawa wahi kwa miaka 5. Fatima azaliwa na ndio mtoto wa mwisho wa Khadija. Fatima radhiallahu anha. Alizaliwa Ibrahim, alikuwa mamake ni Maria al-Qibtiyya, alizaliwa Madina. Lakini watoto wa Khadija wa mwisho ni Fatima. Akazaliwa muda si mwingi, Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mtume risala. Na wakati ule alipozaliwa ndo wakati ulikuwa Kaaba yafanywa renovation, yafanywa tajdid. Mpaka baadhi ya ulama wakasema kama vile dini ili, yani Kaaba ilijadidiwa mwaka ule na mwaka ule akazaliwa Fatima, ina maana wale watakaojaddid hii risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatoka katika kizazi cha Fatima alayha salam. Mtume alituambia katika baada ya kila miaka 100 hakuna mitume atakuja baada yake, lakini ala rasi miati kulli sana, kulli miati sana kutakuwa na mujaddid, mwenye kujaddid dini hii, iwe ni katika alam mzima, iwe katika maeneo fulani, iwe katika familia fulani, lakini utakuwa na watu wanaitwa mujaddidin, watu ambao kwamba wanakuja kurevive yale mambo watu wameyafisha katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika miongoni mwao. Akaona mwanzo wa wahi, mwana babake amteremkia wahi na uzito wa wahi hapo akiwa ni miaka 5 6, babake anyanyaswa. Mwanzo wa wahi tuambiwa na katika sira, babake ametoka ameenda katika al-Kaaba kuswali. Abu Jahal akaambia watu wamekaa na wao katika shura yake, katika baraza lao, nani atakwenda atamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka ashqa alqaum Uqba bin Abi Mu'ayth, akatoka kaenda akachukua matumbo ya ngamia. Ngamia amechinjwa, yale machafu matumbo yake ambayo kwamba leo wewe tumbo la mbuzi ukishika ni kilo 3 kilo 4, tumbo la ngamia takriban kilo 50. Akachukua akaenda, Mtume amesujudu, akamwekea juu ya mgongo wake dhahri, yani dhahar ambao kwamba sallam, mgongo huu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja kwenye Qur'ani, asema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka alladhi anqadha dhahru an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Dhahraka dhahri nani? Dhahru rasul sallam, dhahru rasul ambao kwamba imetajwa kwenye Qur'ani. Atoka mtu aenda kwenye machafu, najis, harufu mbaya. Kila mtu pale yuangalia scenario kama ile, nani atakwenda kufanya kitu? Fatima akapata habari kwa nyumbani, akatoka mtoto mdogo hajafika hata miaka 10, miaka 7, miaka 8, akaja yeye ndo akaondoa mgongo, uchafu kama ule juu ya mgongo wa babake sallallahu alaihi wasallam. Fatima akaishi katika utoto, yeye ndo katoto wa mtume wote aliopata time na mtume zaidi ni Fatima, kwa sababu ndugu zake, ukhti zake wale wa kiume wamekufa wadogo. Qasim alikufa mdogo, Abdullah alikufa mdogo, Ibrahim alikufa mdogo. Zainab na Ruqayya na Umm Kulthum waliolewa, walikuwa ni wakubwa zake, washaolewa tayari. Yeye ndo ambaki nyumbani amwangalia babake, mamake. Yani marhala ya nubuwa wale washaolewa tayari. Ilipokuja wahi wale wengine washaolewa, wako kwa waume zao. Huyu ndo aona utume, wahi, Jibril ateremka, yuko nyumbani yeye. Babake ateswa, arudi nyumbani, amuona babake alivyoumizwa na alivyoteswa na dhiki alizonazo yeye. Kwa hivyo ameishi tension nyingi ya dawa. Hakuna mtu atakupa khibra na dawa ya Mtume Muhammad kama Fatima alayha salam radhiallahu anha. Akawa katika nyumba kama ile, amwangalia babake, mamake ashakuwa mtu mzima, yeye ndo amwangalia mamake.
Mpaka kufika marhala wakatoka katika, wakaingia katika hisar, wakafungiwa miaka mitatu, hakuna kula hakuna kunywa. Saidina Saad asema siku moja anatembea, nimeenda kufanya haja ndogo ya mkojo, nikifika katika kutembea nikakanyaga kitu, nikasikia khash, yani kitu kama kachru ukivunja ile vile, yani kitu cha cha. Sasa kukivunja kile, akiangalia akaona ni ngozi ya mnyama imekauka. Akasema nikachukua nikaosha, kwa njaa siku nyingi hajakula, akala ngozi kama ile. Wengine wasema wamekula majani. Sisi leo Umma Muhammad wa zama hizi swala mgokaa, na katika consumers wingi wa mgokaa Kenya ni sisi watu wa Mombasa, na mahali biashara ya mgokaa yaenda sana ni Mombasa, na mahali lori nyingi zaingia za mgokaa ni Mombasa. Na hawa watu wa Mombasa ndio wasema sisi ndio Waislamu wingi, mtume wetu alifanya kadha, Fatima alifanya kadha, mtume wenu alikula kwa njaa na masahaba zake walikula majani, lakini kwa sababu ya dawa. Leo wewe umeshiba Jumaa, leo utapiga pilau na mabiriani, sema hii biriani lazima handas, lazima nikachonge leo, lazima nikafanye kadha, kesho Jumamosi, leo ni siku ya kadha. Mtume wako Muhammad sallam. Na hawa wasiokuwa Waislamu kila leo wao wafikiria vipi watatugandamiza, leo shuka Old Town hapa kulikuwa na maduka mingi ya fulani na fulani, watu wetu kijamaa jamaa, wanasema kwa lugha nyingine watu ambao hawauzi migokaa, si vibanda vya hawa jamaa ambao wanauza migokaa. Leo nyingi zimegeuzwa zimekuwa duka za wenye kuuza mgokaa. Kwa nini? Kwanza maisha yampanda, mtu hawezi kulipa kodi, biashara hakuna, lakini biashara inaenda nini? Wenye kuuza mgokaa biashara zao zaenda, wenye mareshen wala hali, pita hali ngumu, challenges nyingi, watu maisha yampanda, lakini mgokaa shilingi 50, kifuko shilingi 50, wewe simu full shapanda tayari. Ile nyingine ilikuwa mwanzo ile sijui kilo shilingi kadha, kilo shilingi kadha, siku hizi imekuwa yani easy katika hata watoto wadogo. Wallahi watu walikuwa wala miraa kitambo, tulikuwa na watu wala miraa, lakini tulikuwa na watu kwa wandazimu mitaani kama yani kila leo wandazimu wazidi. Kila tena watoto wa miaka 18, 17 mtoto amefetuka. Bangi ilikuwa iko, miraa yote ni haramu, zungumzi yote, lakini kuingia mgokaa katika mujtamaa wetu, wandazimu wamezidi, nyumba zimezidi kuvunjika, yani kila ufisadi umezidi. Na serikali yatuangalia, nyinyi tumieni wao, sisi tuna jukumu letu kukataa, na wao wakitaka waweza kuzuia, lakini ni business za watu zaendelea. Biashara yani millions of money zinaingia katika ushuru wa Kenya na mifuko ya matajiri kadhaa kwa kupitia biashara hii ya mgokaa. Lakini nani anajali afya ya watu? Nani anajali maendeleo ya watu? Nani anajali ilmu ya watu? Zote hizo nyinyi mmefanya kama mifugo, mmekatazwa msifuge mbuzi na kondoo na ng'ombe, nyinyi ndio mmekuwa mifugo, mfugo nyinyi mfugwa. Mwambiwa nyinyi msifuge ng'ombe na mbuzi, mtafanya uchafu kwenye town, kwenye urban, tokeni rural mkafuge. Ndani ya urban sisi ndio tuwafugwa, tupa nyasi tule, sisi ndio tuelewa. Ukweli ambao kwamba ni mchungu ambao waumiza. Kwa hivyo tuamke. Mtu ajiulize, mimi nala majani kwa nini? Mtume wangu na masahaba zake walikula majani kwa njaa kwa sababu ya da'wa. Leo wangetaka wangekufuru, wangetoka, wangepewa chakula wanachotaka wao, lakini kwa sababu ya kushika da'wa, wasiache da'wa, wakafungiwa, hakuna chakula kinachoingia, lockdown. Akakaa katika maisha kama yale mpaka akashuhudia mamake kufariki kwa tabu ya njaa kama ile. Sasa Khadija alifariki kwa sababu ya tabu ya hisar kama ile. Mama akafariki, abaki yeye na babake peke yake, mpaka babake leo si Fatima, katika majina yake aitwa Fatima, aitwa Al-Batul, Az-Zahra, Az-Zakiya, An-Naqiya, At-Tahira, At-Taqiya. Na katika majina yake pamoja na kuwa ni mingi, Ummu Abiha, mamake babake. Leo baba, mama ndiye alomzaa baba, huyu binti yake amwita Ummu Abiha kwa sababu ndo alokaa nyumbani na babake kumsavu. Ukhti zake wakubwa washaolewa, mamake akafariki, yeye ndo amekaa amsafu babake, amhudumikie babake, mpaka tukaambiwa katika vita vya Uhud Mtume aumizwa meno, aumizwa bapa la uso, aliokuwa akimfanyia first aid ni Sayyidatina Fatima Zahra, akimfuta damu, akimfanya kadha, akiogopa ile damu yake isianguke katika ardhi, sije malaika wa ardhi wote yani ardhi ikakasirika ikawazamisha wale watu wote. Mtume ilikuwa yuwapigwa, azuia damu yake isishike ardhi, kwa sababu kuwahurumia wanaompiga wao, wanaompiga yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Fatima akaishi maisha kama haya.
Katika ubarobaro wake akawa ni mwanamke msafi ambaye kwamba amesafishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira. Akaishi kabla ya kuolewa na stara, hataki mwanaume amuone, hataki hata wanawake ambao kwamba yani hawana adabu na ni wachafu wamuone, akijistiri katika nyumba babake. Akaja akagura na babake hijra kwenda Madina sallallahu alaihi wasallam. Babake aligura kwanza, kisha akaja yeye akaja. Imagine Mtume atoka amwacha Fatima Makka na maadui wako Makka, lakini hii ni risala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya kila kitu ulivyoamrishwa, ufanye unavyotaka wewe. Akamwacha Fatima nyuma, akamwacha Zainab nyuma, kisha akatuma na watu wachukue Fatima na Zainab alayhim assalam radhiyallahu anhuma. Wakaletwa, akaishi Madina sasa marhala kabla zawaj, karibu ataolewa, manake 5 years before utume, ongeza 12 ama 13 years, 17 years sasa ndio ataka kuolewa. Baadhi ya ulama wasema ameolewa miaka 15, wengine 17, 18, lakini ataka kuolewa Fatima. Mtume SAW sallam akaja kuletewa posa kadha na kadha. Amekuja Saidina Abubakar, anambia Aisha, amemtuma Aisha. Aisha amwambia Mtume, namsikia babangu akimtaja, amtajataja Fatima. Hakumwambia moja kwa moja, namsikia babangu na Aisha ni Fatima ni mkubwa wa Aisha kwa miaka 5. Maana Aisha alizaliwa mwanzo wa tayari Mtume ashakuwa mtume. Fatima alikuwa mkubwa wa Aisha radhiallahu anha. Ambaye namsikia babangu amtajataja Fatima. Mtume akamwambia mimi nasubiri amri ya Allah kulingana na harusi ya Fatima. Saidina Abubakar akamwambia Umar, nenda na wewe. Umar akaenda, akaambiwa hivyo hivyo. Akaambiwa Saidina Abdurrahman bin Auf, na wewe nenda. Akaambiwa mimi nasubiri. Tayari Uthman alikuwa tayari ashaozeshwa, tayari anao binti wa Mtume Muhammad sallam, na hawezi kuchanganya binti wawili katika ndoa moja. Lakini Abdurrahman akaenda na ni tajiri. Mtume akaangalia, huyu tajiri, huyu rafiki yangu, asubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya ilikuwa semekana tayari ashampromise Ali kwa mimi nitakuozesha Fatima. Akamwozesha Fatima. Ali akaambiwa utamuoa Fatima, mahari yako unayo? Sina mahari. Na nini? Ninapanga na farasi. Ile dir'i nilikupatia mimi siku fulani iko wapi? Akamwambia iko. Akamwambia lete dir'i. Akaambia nenda kaiuze. Akauzia Saidina Uthman akanunua. Semekana alitoa dirham 80 na kitu. Dirham si dinar, eh? Yani leo pengine 20,000, 15,000, kitu kama hivyo. Binti ya Mtume Muhammad sallam aolewa na mahari, akauzwe na ile pesa ikanunuliwa, akaambiwa Saidina Bilal, nenda gawanya nusu kwa nusu, nusu kanunue manukato, nusu analiwe mavazi yake na vitu vingine nyumba yake. Katika riwaya 30, yani 2/3, yani 70% ilikuwa ni ya manukato. Na manukato manake kwa lugha leo cosmetics, ambayo kwamba ya upambo upambo yote ya urembo urembo, ya makeup na kadha na kadha na kadha. Kwa Mtume ajua wanawake kwao hilo ndio lina muhimu zaidi. Akaandaliwa Fatima, akaenda nyumbani kwake, Mtume akamtumia jamvi na mtu ambao kwamba ndani una yani nyasi ndo lalia. Nyumba ambayo kwamba hakuna giskuka, hakuna oven, hakuna microwave, hakuna hata makaa. Akipika ni kuni, wakipika akisaga hakuna blender, ni raha ile aizungusha na mkono wake yale majiwe mawili, asage kama ni kunde kama nini, asaga na mkono wake, ambapo kwamba babake ni akisema yani manna wasalwa atateremshwa nyumbani kwake. Lakini akaishi maisha yale na subra na kuvumilia, hakuwa too demanding kwa mume wake. Leo wewe kwa mwanamke atakuwa mke mwema, mwangalie Fatima. Fatima akwambia leo kuna harusi, kuna kitu kadha, leo nalikuwa pati ya fulani. Yani wewe tena pengine amuona mume wake kama Sayyidina Ali hana uwezo, wewe amuona mume wako hana uwezo, lakini wewe uko too demanding, nipe hichi. Wamuona maskini kazi hakuna, mshahara wake kodi akilipa ni tabu, lakini wewe kila siku bado waendelea kudemand mambo kwamba mume hawezi, mume mwisho aenda kubeti, mwisho aenda kula haramu, mwisho aenda kuiba, kwa sababu nyumbani mzigo amewekewa mzigo mzito. Na pia usiwe kinyume, sio wewe Mungu amekufungulia, ufurahishe mke wako, hata kama pengine unaweza kuona kidogo ampita mpaka, madamu Mungu amekupatia neema, furahishe buibui kila kadha fa kadha, yani mfurahishe, mniameshe na ile neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, aonekane mke huyu ni mke wa fulani, si wewe uonekana mashallah wang'ara, wapendeza, kofia za kadha kadha na kadha, lakini akiangalia mke wako kaenda kwenye shughuli, huyu mke wa fulani kweli? Watu washangaa huku ni mke wa fulani. Kwa hivyo vile unavyojiweka wewe na mke wako mkewe, na ikiwa hakuna, wewe uvumilie na mke wako mfundishe subra. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuingie katika mifano mema kama tuko hapa.
Akaolewa katika umri mdogo, pamoja na kuwa kwa yani wakati wake amechelewa, manake kwa watu 14, 15, kina Aisha 9, 12, wengine 13 waolewa, yeye akafika mpaka 17 kwa sababu ya khidma baki. Lakini ilikuwa aula watu waolewa mapema. Leo sisi tuambiwa mtoto anaenda kuposa, peleka posa mahali, tuambiwa bado yasoma. Ashamaliza kusoma, peleka posa tena, ambaye bado anataka kufanya kazi. Sasa kazi tutafanya pamoja, ukioa kisha tutafanya kazi pamoja, hakuna shida. Mimi sijafanya, njoo tufanye harusi kisha fanya kazi. Lakini anataka kufanya kazi. Shamaliza kufanya kazi, anataka kusafiri. Yaani mtoto akifika leo utaona katika mjtamaa wetu al-unusa, yani wanawake ambao kwamba unmarried women nisba kubwa sana. Nenda Arabuni usiseme, wanawake over 40s, over 50s wako bila marriage, lakini wana boyfriends. Marriage ya mapema haifai, ya haribu, lakini mtoto akiwa na girlfriend na boyfriend kuanzia miaka 7 8 hakuna shida. Early marriage yakatazwa, lakini early relationships za haramu hakuna neno, ndo uzungu, ndo maendeleo. Yani machafu ya shetani yaenezwa, mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakuwa limited, mpaka awe kadha, mpaka awe kadha, mpaka afanye kadha mtoto wangu, mpaka mwenyewe bado yafikiria, mpaka afanye kadha. Na mwanamume mwenyewe anambia mbona huoi? Bado. Atakwambia mimi ustadhi, mimi nafikiria bado. Mimi mbona huoi? Bado. Mbona huoi? Nataka kujenga, yani mpaka ajenge nyumba, mpaka anunue ploti, mpaka afanye kadha. Kiama kiko karibu, alama za kiama nyingi zishadhihirika. Wewe bado wapanga tu, wapanga tu. Usikwambie usijipange, jipange, lakini mwachie na Mungu nafasi ya kukupangia. Kisha tawakkal ala Allah, fanya zile basic things. Unaangalau una kazi, upata mshahara, waweza kukodisha nyumba. Si lazima upate nyumba ya miliki yako ama babako ujenge ama ya kadha ndio uoe. Take risk wewe mwanamume, ndio uume huo arujula kwa wewe ku take risk. Baada ushafanya matayarisho kadhaa, lakini wewe kila kitu wa delay, na shetani kila siku kuletea fitna za mashaitani akuwekea karibu. Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa maisha ya Fatima radhiallahu anha wa ardaha, na alikuwa mwanamke akiishi katika nyumba yake na subra, akivumilia hiyo ambayo nyumbani kwake afanya kazi mwenyewe, akienda mara nyingine kuteka maji Saidina Ali, ndio wewe washa mashini maji yapanda, ateka maji Saidina Ali. Saidina Fatima mtume aenda ateka maji mpaka mwisho akafika marhala amechoka. Saidina Ali amwambia Fatima, mimi nimechoka, nenda babako amepata, ametoka, kuna ghanima imekuja, watekwa, nenda katake msaidizi akusaidie nyumbani kwako. Mtume sallam akaenda, Saidina Ali, Fatima akienda kwa Mtume akaona haya kumwambia. Mtume akamwambia wataka nini? Akanyamaza. Saidina Ali akarudi akaja na Fatima tena, akamwambia kadha na kadha, nataka msaidizi. Mtume akaapa kiapo, wallahi siwapatii. Kwa nini? Akaambia ahlus sufa, masahaba kwamba ni homeless. Madina kulikuwa masahaba akiitwa ahlus sufa, hawa ni homeless, yani kwa lugha leo refugee, hawana mahali, wakaa msikitini wala msikitini wala msikitini. Vipi hawa hawana chakula, mimi niwapatie slaves, nyinyi mtumikiwa na slaves? Mtume akasema la, nitawauza hawa, pesa yake watakula ahlus sufa, nyinyi mtavumilia. Akawapatia uradi adhkar, semeni subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 kabla hamjalala, na Mola subhanahu wa ta'ala atawaondolea uzito. Ndio sisi wasichana wetu kabla hajalala subhanallah yao ni Snapchat, alhamdulillah ni TikTok, Allahu akbar ni Instagram. Hawezi kulala mpaka angalie hizo tatu. Kisha na sisi wanaume pia sote, wanake hizi adhkari ampawa Ali na ampawa na Ali. Akasema sijawahi kuacha maisha yangu. Akaja sahaba mmoja katika tabi'in amuuliza, wala fi lailati Siffin, hata usiku ambao kwamba walikuwa na vita baina yeye na Aisha Siffin, usiku mzito wa fitna, hujawacha? Sema sijawacha, usiku ule pia nilisoma. Leo mimi na wewe ukilala jiulize, ni kitu gani mwisho wafanya? Ni adhkari ama ni hizo ambazo kwamba tumezishika kwenye mikono yetu? Walala mwisho ni kitu kama hicho. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tuwasome watu wema na tuwafuate na tuwaige. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.